Akitoa taarifa juu ya wanafunzi waliopatiwa msamaha kwa upande wa chuo cha mafunzo zoni ya Pemba huko katika ofisi ya chuo cha mafunzo Wete, kaimu mkuu wa chuo cha mafunzo zoni ya Pemba SSP Hamisi Mrisho Ramadhan amesema.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa msamaha kwa wanafunzi wa chuo cha mafunzo 25. Wanafunzi 15 wametoka wa Unguja na wanafunzi 10 wametoka Pemba, ikiwa ni miongoni mwa sherehe za kutimiza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa mujibu wa uwezo alopewa kisheria chini ya kifungu 59 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984.
Kwa upande wake SP Hamadi Omar amesema chuo cha mafunzo ni miongoni mwa sehemu zinazotoa mafunzo aina mbalimbali, hivyo amewataka wanafunzi hao waliopatiwa msamaha kuwa kigezo chema wanaporejea uraiani.
Ila tu na saa nyingi imetolewa makosa yenu mliofanya, mshajifunza mbalimbali, mambo mbalimbali mmejifunza chuo cha mafunzo. Kwa hiyo sasa hivi muwe raia wema, muwe ni kigezo chema, makosa yote mjikarejea tena.
Akizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzake, Khalid Hamis Mbaruku ametoa shukurani kwa Rais wa Zanzibar kwa uamuzi wa kuwapatia msamaha na kuahidi kuyatumia mafunzo waliyoyapata wanapofika uraiani kujiendesha na maisha.
Kwanza mimi naweza kusema namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wenzangu hawa kwa kutuwezesha kutoka kwenye msamaha huu. Kwanza tunampongeza sana. Na pia kwenye kujifunza, mimi nimejifunza vitu vingi sana ndani ya gereza, kwa sababu naweza kusema huko nje ilikuwa na nidhamu, lakini ndipo kuja ndani imezidi mara mbili yake au tatu. Kwanza hilo ni kitu cha kushukuru, na pia ni mtendaji wa kazi tofauti tofauti ndani ya gereza. Ni vitu ambavyo kwa nje ilikuwa sina muda wa kuvifanya, lakini ndipo kuja gerezani navifanya kwa wakati na pia navielewa kwa mujibu wa taratibu ambazo kwa nazifuata ndani ya gereza.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.